Hiki ni kipindi cha Maisha Historia, kipindi ambacho kinakuletea simulizi ya vitu mbalimbali, watu waliokumbwa na visa mikasa, historia ya vitu na mahali. Mimi ni Kanyesha Faustini. Wiki hii msikilizaji, ikiwa tunaelekea kumbukizi ya kifo cha rais wa kwanza wa Zanzibar, Sheikh Abedi Amani Karume, tunakuletea simulizi ya maisha yake. Sheikh Abedi Amani Karume alikuwa ni nani? Alifanya nini?
Nimeishi maisha yanayofaa mwanadamu kuishi. Si mgomvi wa chochote, wala huwezi kukosa masikilizano kwangu mimi, isipokuwa umedhamiria huyataki. Aliodhamiria huwezi kumfanya kitu, wala huwezi kukosa shauri lenye heri na wewe kama tumekuja panga pamoja. Na likiwa baya nitakwambia hili baya, na wewe litazame utaliona baya. Likiwa zuri nitakwambia hili babu zuri na tutengeneze tena kwa msaada kukusaidia.
Tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 1972, rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abedi Amani Karume aliuawa kwa kupigwa risasi katika jengo la makao makuu ya chama cha Afro Shirazi hapo Kisiwandui mjini Zanzibar. Mimi ni Kanyesha Faustini. Karibu. Sheikh Abedi Amani Karume ni mwasisi wa mapinduzi ya Zanzibar. Alizaliwa katika kitongoji cha Pongwe kisiwani Unguja tarehe 7 Agasti mwaka 1905. Sheikh Abedi Amani Karume alikuwa ni mtoto wa kwanza kuzaliwa katika familia ya watoto watano wa Bwana Amani Karume. Alizaliwa na ndugu wanne wa baba mmoja na mama mmoja ambao ni wanaume wawili na wanawake wawili, lakini wote walifariki kutokana na maradhi mbalimbali na kubaki yeye peke yake. Kwa upande wa mama mmoja, Abedi Amani Karume alizaliwa na ndugu watatu, wanawake wawili na mwanaume mmoja ambao ni Asha, Shumbana na Othman. Katika mwaka 1913 wakati akiwa na umri wa miaka 8, mama yake mzazi alimpeleka mjini Unguja kuendelea na masomo. Huko aliishi na mjomba wake aliyekuwa sajenti katika jeshi la polisi la King Africa. Kwa bahati mbaya, muda wote wa masomo ulikuwa ni miaka 3. Akiwa Zanzibar, Abedi Amani Karume alipata marafiki kadhaa na kuvutiwa nao harakati za bandari ya Zanzibar. Wakati huo bandari ya Zanzibar ndiyo iliyokuwa kubwa Afrika Mashariki. Pia bandari ya Zanzibar ilikuwa ndiyo kituo kikuu cha biashara katika eneo zima la Afrika Mashariki na Maziwa Makuu. Meli za mataifa ya nje hasa Marekani, Uingereza, Ufaransa na Italia zilitia nanga bandari ya Zanzibar kupakia na kupakua bidhaa mbalimbali. Pia meli nyingi zilifika Zanzibar kuchukua maji safi ya kunywa yatokayo katika chemichemi ya Mwanyanya. Meli hizo zilitoa ajira ya muda ya kusafirisha mashine na kupangusa moshi. Mara nyingi mabaharia wa meli hizo waliajiri watoto kuwachukulia vikapu vya kununulia vyakula sokoni na kuwalipa ujira mdogo. Kwa vile alipendezwa na kazi ya ubaharia, Sheikh Abedi Amani Karume alifuatana na bwana mmoja aitwaye Juma hadi bandarini. Alijumuika na watoto kadhaa waliofuata ajira ya muda huko bandarini. Ajira ya muda aliyoipata Karume huko bandarini ikamfanya akutane na mabaharia wa nchi mbalimbali na hivyo kuvutiwa na uzuri wa maisha ya ubaharia ya kusafiri na kuona nchi na watu mbalimbali. Hali hiyo ilimfanya Karume azidi hamu na hali ya kutafuta kazi ya ubaharia na kumwomba mama yake mzazi ruksa ya kufanya kazi melini. Msikilizaji, mwanzoni mama yake mzazi alikataa shauri hilo, lakini baadaye alikubali ombi hilo baada ya kufahamishwa kuwa meli atakofanyia kazi mwanaye haitosafiri mbali, itatia nanga bandari ya Zanzibar mara kwa mara. Maisha ya rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abedi Amani Karume yameligusa pia soka, nikimaanisha mchezo wa mpira wa miguu. Hata hivyo hakuvunjika moyo baada ya kukosa kazi melini na hakurudi Mwera kwa bibi yake, bali alimtembelea mara kwa mara. Alijiunga na timu ya masumbwi na mpira wa miguu na kujuana na watu mbalimbali. Wakati huo timu za mpira wa miguu zilizojulikana kule Unguja zilikuwa ni timu ya skuli ya Kiungani iliyoanzishwa na mwalimu Agostino Ramadhani na John Majaliwa. Mara nyingi timu hiyo ilishindana na timu ya watumishi serikalini. Baadaye kuliundwa timu nyingine za mpira wa miguu ambazo ni Vuga Boys, New Generation, United Service na New Kings.
Karume alijiunga na timu ya New Generation na kucheza nafasi ya mstari wa mbele. Baadhi ya waanzilishi wa timu hiyo ni Bwana Malingum, Shaban Feruz, Saad Shoka, Masudi Than na Mzee wa Shangani. Mara tu baada ya kujiunga na timu hiyo, Sheikh Abedi Amani Karume alichaguliwa kuwa msaidizi nahodha. Katika mwaka 1920, Abedi Amani Karume alikubaliwa kuwa baharia katika meli iliyoitwa Golden Crown, yani taji la dhahabu. Meli hiyo ilichukua abiria na mizigo kati ya bandari ya Zanzibar, Dar es Salaam, Pemba, Tanga, Mombasa na Mikindani huko Kilwa. Baadaye alishuka katika meli hiyo na kufanya kazi katika meli nyingine itwayo Cheko. Kwa bahati mbaya meli hiyo iligonga mwamba na kuvunjika huko Kimbiji, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, lakini watu wote walinusurika. Kazi ya ubaharia ilimpa tija Abedi Amani Karume, kwani alinunua nyumba na viwanja kila alipopata nafasi ya kwenda nyumbani. Kwa muda wote huu Abedi Amani Karume alifanya kazi katika meli zilizopata leseni ya kufanya kazi katika mwambao wa Afrika Mashariki. Mwaka 1922 akiwa na umri wa miaka 17, Abedi Amani Karume akapata kazi katika meli ya kampuni ya British Indian Steam Navigation Company ya Uingereza. Akiwa na kampuni hiyo, Karume alikaa nje miaka mitatu hadi mwaka 1925 aliporejea nyumbani kwa mapumziko. Tayari wakati huo Karume alikwisha tembea nchi za Japan, Komoro, Madagascar, China, Singapore, New Zealand, Uingereza na Marekani, Canada, Ufaransa, Belgium, India, Ureno, Uhispania, Uarabuni, Italia na Ugiriki. Baada ya kupumzika kwa muda, Abedi Amani Karume alijiunga na kampuni ya Eastern Telegraph Company na kufanya kazi katika meli ya kampuni hiyo iitwayo Karanja. Kutokana na kusafiri sehemu mbalimbali duniani, Abedi Amani Karume alijifunza mengi ya kimaisha na kuona jinsi gani mataifa ya Ulaya na mabepali walivyotumia hila na ujanja kuzinyonya nchi za Afrika. Katika safari zake za ubaharia alikumbana na matatizo kadhaa. Katika miaka ya 1930 timu za mpira wa miguu Zanzibar zilikabiliwa na mgawanyiko. Kutokana na mgawanyiko huo ndipo hapa mwaka 1931 timu zote za New Kings, Vuga Boys, United Service na New Generation zilipoungana na kuunda umoja wa michezo wa Afrika ulioitwa African Sport Club, ilikuwa A na B, ambapo Karume alikuwa timu A iliyokuwa ya kwanza mwaka huo kwenda Tanganyika kucheza mechi ya kirafiki, ambapo ni Tanzania kwa sasa. Umoja huo haukuishia hapo, kwani katika mwaka 1934 uliundwa Umoja wa Afrika, African Association. Umoja huo wa Afrika ndio uliogeuka kutoka kwenye michezo na kuwa wa kisiasa. Katika mwaka 1938 bandarini Zanzibar palikuwa na vijana wa Kiafrika waliounda umoja uitwayo Motor Boats Association. Vijana hao walikuwa wakivusha abiria kutoka bandarini hadi melini kwa kutumia mashua, kazi ambayo iliwasaidia kupata pesa chache za kuendesha maisha. Lakini baadaye walijitokeza wafanyabiashara wajanja wenye asili ya Asia wenye uwezo wa kununua boti za mashine na kuvusha abiria. Wafanyabiashara hao walitumia mbinu ya kuungana na Waafrika katika biashara hiyo. Baada ya muda mfupi, wafanyabiashara hao wenye asili ya Asia waliunda chama chao kilichoitwa Syndicate. Taratibu wafanyabiashara hao waliwaingiza ndugu zao na wale wa Afrika waanzilishi waligeuka vibarua na kulipwa ujira mdogo sana. Abedi Karume aliwakusanya Waafrika hao kudai haki zao na kufanikiwa kufanya mapatano na Waasia hao. Wamiliki wa maboti hao walikubali kuwalipa Afrika 40% ya mapato yote, na wao walichukua 60% na kugharamia uendeshaji na matengenezo ya boti hizo. Baada ya mafanikio hayo, Abedi Amani Karume alipata sifa nyingi na mwaka 1939 alianzisha harakati za kuunda chama cha mabaharia Zanzibar ili kupigania haki za wafanyakazi hao. Kwa wakati huo ilikuwa ni vigumu sana kuwashawishi watu wasiojua mipango ya vyama vya wafanyakazi. Hivyo basi, mwishoni mwa mwaka 1939 baadhi ya wafanyakazi walioshauriwa kuanzisha umoja huo walikataa kushiriki katika umoja huo. Karume hakusita na juhudi zake za kuanzisha umoja huo. Mwaka huo huo 1939 alionana na mzungu aitwaye Bwana Douglas Basili Biba aliyekuwa inspekta wa polisi kuomba kibali cha kuanzisha chama cha mabaharia wa Unguja na Pemba. Mzungu huyo alimshauri Abedi Amani Karume awakusanye wale wote wanaotaka kuanzisha chama hicho na wajiunge kwa mujibu wa sheria za India. Zanzibar kwa wakati huo haikuwa na sheria kuhusu vyama vya wafanyakazi wa Afrika. Baada ya kuwashauri wenzake, Abedi alipata watu 6 waliokubali kujiunga na jumuiya hiyo. Watu hao ni Bakari Jabu, Miraji Mselem, Juma Maalim, Ismaili Mbaruk, Mbaruk Salim na Kitwana Sued.
Chama cha Mabaharia wa Unguja na Pemba kilipata usajili tarehe 30 Agosti mwaka 1949 na makao makuu yake yalikuwa Kisima Majongoo. Hapo sheria ya vyama vya wafanyakazi vya Zanzibar ilipitishwa mwaka 1931. Mbali na kuanzisha chama cha mabaharia, pia Sheikh Abeid Amani Karume alikuwa ni muasisi wa Jumuiya ya Afrika iliyoitwa African Dancing Club katika mwaka 1940. Jumuiya hiyo ilikuwa na lengo la kuwaunganisha pamoja vijana wa African Association.
Jambo moja ni wajibu wetu tukuambieni vijana, jambo lenyewe ni hili kwamba msidhani kuwa hii serikali yenu itaendeshwa na watu wasiokuwa nyie. Ni heshima kubwa kila mwananchi leo aliye kijana aliyosoma mpaka darasa la 8 au kuendelea mbele au wasiosoma, nia iwe moja ya kujenga. Baada ya kupata taalimu zenu ndani ya jeshi ndio mtakuja ndani ya maofisi. Sidhani tutaokota watu barabarani tutie ndani ya maofisi, hawajatambua ulimwengu wa leo, itakuwa vigumu. Wale mnaoona, na huwezi kuwa mwananchi mpaka ujue nini uchungu wa nchi yako. Utapokuwa unaujua uchungu wa nchi yako, hapo ndio utapokuwa mwananchi kamili. Na utaujua vipi? Huwezi kukaa peke yako ukaujua uchungu wa nchi, isipokuwa utajua sehemu tu, na si wajibu wako. Wajibu wako uchanganyike na wenzio. Ile sehemu yako na sehemu ya mwenzio ndiyo elimu yako utakayoisoma. Jambo jingine, maendeleo, majengo, nini, halafu tunakwenda wapi? Hii ndio inayotakiwa, kwa sababu ndio siasa inajengwa. Leo tumezungumza nanyi vijana wa kina mama na kina baba. Jambo kwanza, kujenga nchi kwa umoja. Vijana nyote, sio mkitoka kazini mnakwenda majumbani tu au mnakwenda kwenye madansa, muwe mnajenga siasa. Jambo la kwanza, nchi inajengwa majumba. Jambo la pili, nchi inaamirishwa ukulima. Jambo la tatu, nchi inaamirishwa kazi za mikono za mafactory ya kila namna. Tunataka vijana wote, wanawake na wanaume, mjitolee mfanye kazi hizo.
Msikilizaji, kuundwa kwa chama cha Zanzibar National Party mapema katika miaka ya 50 na kutolewa kwa mapendekezo kufanyika uchaguzi mkuu wa kwanza wa Zanzibar katika mwaka 1957 yaliyofanya viongozi wa Jumuiya ya Afrika, African Association na wale wa Shirazi Association waone umuhimu wa kushirikiana. Viongozi hao waliona ulazima wa kuungana kwa kitu kimoja kupigania uhuru. Hivyo basi, Jumuiya ya Shirazi Association ilimtuma Bwana Haji Khatibu aliyekuwa rafiki mkubwa wa Abeid Karume apeleke shauri la kuunganishwa Jumuiya ya Afrika na Jumuiya ya Washirazi. Kabla ya kukutana, kila jumuiya ilifanya kikao cha faragha kujadili ajenda ya mkutano. Shirazi Association walikubaliana kupendekeza jina la Abeid Karume kutoka African Association kuwa rais wa chama kipya kitakachoundwa. Nao African Association walipanga kupendekeza jina la Sheikh Ameri Tajo kutoka Shirazi Association kuwa rais wa chama kipya kitakachoundwa. Viongozi wa jumuiya hizo walikubaliana kukutana kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 5 Februari mwaka 1957. Mkutano ulifanyika kama ulivyopangwa hapo Mwenge Kisonge, nyumbani kwa Abeid Amani Karume, chini ya mwenyekiti wake Muhidini Ali Omari. Mkutano huo ulimalizika jioni ya tarehe 5 Februari mwaka 1957 kwa viongozi hao kukubaliana kuunganisha Shirazi Association na African Association na kuunda chama kilichoitwa Afro Shirazi Union. Baadaye chama hicho kiliitwa Afro Shirazi Party, jina ambalo lilitolewa na Ali Hamisi kutoka Shirazi Association. Viongozi 18 wa African Association na Shirazi Association walikutana na kuunda Afro Shirazi Party. 10 ni kutoka Afro Association na 8 kutoka Shirazi Association. Viongozi wa African Association walikuwa ni Abeid Amani Karume, Ibrahim Sadala, Abdalla Kasim Hanga, Bakari Jabu, Mtoro Rehani Kingo, Rajabu Swedi, Ali Juma Seif, Mtumwa Borafia, Salehe Juma na Salehe Mapete. Kwa upande wa viongozi wa Shirazi Association ni Thabiti Kombo Jecha, Muhidini Ali Omari, Ameri Tajo, Ali Hamisi, Haji Hatibu, Mdungi Usi, Ali Ameri na Othmani Sharifu. Katika mkutano huo pia alikuwepo mgeni mwalikwa rais wa tano Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na katibu mkuu wa chama cha tano Bwana Zuberi Mtemvu. Pia alihudhuria Bibi Maida Kemp ambaye ni Marekani mweusi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi wa viwanda vya Marekani, American Federation of Labor Congress of Industry Organization, AFL. Bibi Maida alikuwa ziarani barani Afrika kuangalia harakati za ukombozi na alifuatana Mwalimu Nyerere aliyepitia Zanzibar kuelekea Tanga kuitangaza TANU. Chama cha Afro Shirazi Party kilimteua Abedi Amani Karume kuwa rais, Mtoro Rehani Kingo kuwa makamu na Thabiti Kombo Jecha ni katibu mkuu. Wajumbe wa halmashauri kuu ni Ibrahim Sadala, Ali Hamisi Amer Tajo, Mtumwa Borafia na Muhidini Ali Omari. Baadaye wajumbe wa Shirazi Association kutokea Pemba ambao ni Mohamed Shamte, Ali Sharif Musa, Isa Sharif Suleiman Amiri na Hassani Ali waliitwa na kufahamishwa juu ya kuunganishwa kwa vyama hivyo. Mwaka 1947 kuliundwa serikali za mitaa, local governments, na baraza la manispaa, Township Council, lilianzishwa mwaka 1954. Abedi Amani Karume alichaguliwa kuwa diwani katika mwezi wa Juni mwaka 1957. Bwana Karume alikwenda nchini Ghana kuhudhuria sherehe za uhuru wa taifa hilo. Safari hiyo ilikuwa ni mwaliko wa kiongozi wa nchi hiyo Bwana Kwame Nkrumah kwa vyama vyote vya kupigania uhuru barani Afrika. Abedi Amani Karume alipendekezwa na chama cha ASP kuwa mgombea wa kiti cha baraza la kutunga sheria wa jimbo la Ng'ambo katika uchaguzi mkuu wa kwanza wa Zanzibar mwaka 1957. Katika uchaguzi huo, Abedi Amani Karume alijiandikisha katika jimbo la Ng'ambo kituo nambari 84 ambacho ni Old Shimoni School, akiwa ni mfanyabiashara mkazi wa Kisima Majogoo, nyumba nambari 18 22. Karume alishinda kiti hicho kwa kura 3328 dhidi ya wapinzani wake Albini Muhisim Barwani wa ZNP alipata kura 918 na Ibuni Salehe mgombea binafsi alipata kura 55.
Iliundwa chama cha Afro Shirazi Party kwa madhumuni ya kugombania uhuru wa visiwani Unguja na Pemba. Uhuru wenyewe, wananchi wa visiwa hivyo wajitawale wenyewe, wapate serikali chini ya mamlaka yao wenyewe, waondoe ukoloni wa kila namna tunaojua na usoujua, wote ung'oke. Baada ya masikilizano, tukakiunda chama cha Afro Shirazi Party katika mkutano wetu mkubwa. Baada ya siku 6 kupita, siku ya 7 tulifanya mkutano na tukakata shauri katika mkutano wetu tuwaite wakina mama kuzungumza nao. Siku 6 nyuma tulizungumza nini? Tukawita wakina mama, wakaja kikundi chao wengi ili kuja kuzungumza nao habari ya kutafuta uhuru. Wakina mama hao walikuja na msemaji wao mmoja, walimchagua mmoja tu msemaji, na bahati ilikuwa nzuri, msemaji huyo hakusema neno, alikuwa akiuliza hoja tu.
Abedi Amani Karume aliwahi kuchaguliwa na wajumbe wa baraza la kutunga sheria katika uchaguzi wa pili wa Januari mwaka 1961 katika jimbo la Jang'ombe kwa tiketi ya ASP. Mara tu baada ya kumalizika uchaguzi huo mwaka 1961 waliokuwa na utatanishi, Abedi Amani Karume alichaguliwa kuwa waziri wa afya na mambo ya kienyeji katika serikali ya pamoja ya miezi 6. Uchaguzi mkuu wa tatu wa Zanzibar ulifanyika tarehe 1 Juni mwaka 1963. Karume akachaguliwa tena kuwa mjumbe wa baraza la kutunga sheria katika jimbo la Kwahani na Jang'ombe. Akiwa waziri wa afya, Karume alishughulikia afya, ajira, ujenzi wa nyumba za serikali za mitaa na serikali za wilaya. Baada ya kuundwa serikali ya Waziri Mkuu Mohamed Shamte kufuatia uchaguzi wa mwaka 1963, Abedi Amani Karume aliteuliwa kuwa kiongozi wa upinzani katika baraza la kutunga sheria. Wakati wa matayarisho ya mapinduzi mwaka 1964, Abedi Karume alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya watu 14 waliotayarisha mapinduzi hayo kwa siri. Akiwa na umri wa miaka 59, Karume aliongoza mapinduzi mwaka 1964 na alitangazwa kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na vile vile kubaki na wadhifa wake wa rais wa Afro Shirazi Party. Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar hapo tarehe 26 Aprili mwaka 1964 na kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Abedi Amani Karume alichaguliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapo tarehe 27 Aprili mwaka 1964. Akiwa makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Abedi Amani Karume aliongoza Ujumbe wa watu 19 wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutembelea mikoa ya Musoma, Mwanza na Bukoba kuanzia tarehe 5 hadi 15 Septemba mwaka 65. Lengo la ziara hiyo ni kuonana na wananchi wa mikoa hiyo na kuwahamasisha kuhusu uchaguzi mkuu wa rais na wabunge uliopangwa kufanyika mwishoni mwa mwezi Septemba mwaka 1965. Mheshimiwa Karume aliteuliwa kuwa mbunge wa Bunge la Tanzania kupitia viti maalum vya kuteuliwa na Rais wa Tanzania. Karume alikuwa ni mmoja kati ya wabunge 23 wa kuteuliwa kutoka Zanzibar. Aliapishwa rasmi kwa makamu wa kwanza wa rais wa Tanzania katika jiji la Dar es Salaam hapo tarehe 30 Septemba mwaka 1965. Katika mwezi wa pili mwaka 1967, Mzee Karume akifuatana na rais wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wajumbe kadhaa wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Tanzania walikwenda nchini Misri kuhudhuria mkutano wa siku 4 wa nchi tano za Afrika. Mkutano huo ulihudhuriwa na Rais Jamal Abdul Nasser wa Misri. Katika ziara hiyo, Mwalimu Nyerere na Mheshimiwa Abeid Amani Karume walitunukiwa uraia wa jiji la Alexandria. Baadhi ya viongozi mashuhuri waliotembelea Zanzibar wakati wa uhai wa Abeid Amani Karume ni pamoja na Waziri Mkuu wa Hungary Bwana Gyula Kállay, makamu wa rais wa Zambia Ruben Kamanga na makamu wa rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Korea Bwana Kan Yang, na wengine ni Jamal Abdel Nasser wa Misri, Rais Modibo Keita wa Mali. Mheshimiwa Abeid Amani Karume ni kiongozi wa mapinduzi ya Zanzibar na ni mmoja wa waasisi wa chama cha Afro Shirazi na makamu wa kwanza wa rais wa Tanzania. Aliuawa akiwa na umri wa miaka 67. Mauaji hayo yalitokea tarehe 7 Aprili mwaka 1972. Mara tu baada ya mauaji hayo, hali ya hatari ilitangazwa na msako mkali wa wahalifu ulianza nchi nzima. Watuhumiwa kadhaa wakiwemo raia na maofisa wa vikosi vya ulinzi na usalama walitiwa mbaroni, ambapo mtuhumiwa mkuu akiwa ni Abdurrahmani Mohamed Babu aliyekamatwa huko jijini Dar es Salaam. Maziko ya Sheikh Abeid Amani Karume yalihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa na kutoka nchi mbalimbali duniani. Wengi wa wageni hao walianza kumiminika Zanzibar kuanzia saa 3 za asubuhi na kwenda kutoa heshima zao za mwisho kwa marehemu katika jumba la serikali Forodhani. Baada ya kutolewa heshima za mwisho, jeneza lilitolewa nje na kikosi cha wanajeshi ili kusalia katika uwanja wa Ikulu.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Allahu Akbar.
Karume anakumbukwa kwa majina yake kupewa baadhi ya maeneo. Baadhi ya taasisi ambazo zimepewa jina la Karume ni chuo cha ufundi cha Mbweni Zanzibar, kiwanda cha ndege cha Chake Chake Pemba, viwanja vya mpira wa Musoma na Dar es Salaam na kituo cha televisheni cha serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa vile miongoni mwa lengo la mapinduzi ya mwaka 1964 ilikuwa ni pamoja na kuwapatia makazi bora wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba, Mzee Abeid Amani Karume aliweka jiwe la msingi la jumba la kwanza la freti 132 hapo Michenzani tarehe 4 Mei mwaka 1970.
Unguja ni mbali, lakini ajabu toka Bagamoyo, mji wa uona, nchi waiona, sio kawaida, bahari tulivu, kumbe kuna kiza kilicho kikubwa kwa Watanzania. Oh, oh.
Baba ametuondoka, alipambana na tabu nyingi miaka mingi, baharini, ulimwenguni, mahali pote, majambazi na haramia, Mwenyezi Mungu alimlinda mpaka hapo ametimiza
Msikilizaji, kufuatia kuuawa kwa Sheikh Abeid Amani Karume hapo tarehe 7 Aprili mwaka 1972, watu 81 wakiwemo wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, raia na polisi walishtakiwa kwa makosa ya uhaini katika mahakama ya wananchi ya Zanzibar. Kesi hiyo ilianza kusikilizwa rasmi siku ya Jumatatu tarehe 14 Mei mwaka 1973. Kwa vyovyote, jina la Abeid Karume halitosahaulika katika historia ya ukombozi wa Zanzibar. Haiwezekani kuandika ama kuzungumza ukombozi wa mafanikio ya maeneo ya Zanzibar bila kutaja jina la Abeid Karume.
Wenye haki mnalala na njaa. Unguja hii tazama hali iliyo na Pemba. Population yetu sijui 360 to 364,000. Hii hakukia iliyoko yote hii nchi, watu nchi kulala na njaa. Tazama wewe kama una akili. Tutalala na njaa. Vipi tutalala na njaa sisi hapa? Unaweza kuona maili 10 hapa, kila mtu una pesa. Utaweza kwenda 20 maili huko. Mtu yote utakuta una pesa ndani yake. Zimo senti zinaning'inia senti. Hii nchi ya masenti. Yananing'inia masenti. Utakuta na shilingi 2, huyu shilingi 3.5, ule shilingi na senti 20, yote. Population yenyewe, alafu tunalala na njaa. Nyie mkujua kama hadai. Miti yetu yote mapesa, miti yetu labda upande wa south kidogo. Lakini central yote mtu yote utakuta wewe hesabu tu shilingi nusu imo. Kesho kutwa una shilingi 2. Hii une huu. Hatuwazi sisi. Vipi tukilala na njaa? Na kila siku tunaambiwa ndani ya Legislative Council deficit 130 million mwaka huu, 1.5 million pound. Sisi ndio member nini Legislative Council yani. Tunauliza bwana, tupeni basi deficit imekuwa. Oh, Mr. Karume, you'll see financial Minister of Finance and nani financial secretary, and I will let you know. Sometimes I will give you in writing. In writing. Ukienda office, all right, I'll give you in writing, don't worry, I'll send to your office boy, eh? You'll get on. Ukija unaona hakuna chochote, hakuna matumizi yamekwenda vipi, wewe manake hii basi tunanyolewa. Mungu wapi atakubali hii? Wapi Mungu atakubali? Leta mapinduzi ndio. Sisi tukawa mashahidi. Mashahidi tukakabidhiwa, ndio tulikuwa karibu. Sasa wakakabidhiwa wale watu wa nchi nyingine bwana. Kwa Mungu haramu. Akatukabidhi sisi hapa. Leo kwa atalia mtu yule amekuwa akisoma pesa ya watu mengi akitumia anavyotaka. Atalia masiri urazi aliye, tutamsaidia. Aliye. Lakini anaokula akashiba, anajua kama dunia imekuja ile nishibe niondoke na dhiki, nguo ya kuvaa na pahala pa kulala.
Msikilizaji, kwa nukta hiyo tunahitimisha simulizi ya maisha ya rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume kupitia kipindi hiki cha Maisha Historia, ukiwa huu ni mwezi wa 4, mwezi ambao tulimpoteza rais wa kwanza na mwasisi wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume. Mimi ni Kanyesha Faustini, asante kwa kusikiliza kipindi cha Maisha Historia.